Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi kabla haujaenda kulala, pamoja na neno linalokuja kwako nami Pastor Myamba, na nitasoma katika kile kitabu cha Mithali sura ile ya 3 na ule mstari wa 24 hadi mstari wa 26. Biblia inasema, ulalapo hutaona hofu, naam utalala na usingizi wako utakuwa mtamu. Usiogope hofu ya ghafla, wala uharibifu wa maovu utakapofika, kwa kuwa Bwana atakuwa tumaini lako, naye atakulinda mguu wako usinaswe. Sasa tunaona hapa maandiko yanaeleza kwamba ulalapo hutaona hofu. Ulalapo hutaona hofu. Kuna hofu ambazo adui huwa anazileta mtu anapoenda kulala, na hizo hofu zinaanzia kwenye mawazo, kwenye fikra, kwenye mitazamo. Shetani anaanza kupandikiza hofu, lakini lengo la hii hofu mtu anapoenda kulala ni ili mtu asikae kwenye imani, kwa sababu hofu ni kipingamizi kikubwa cha imani. Kwa hiyo, na hofu inaanzia wapi? Ni pale ambapo mtu anaanza kuonyeshwa na kuambiwa na kufundishwa kutoka kwenye ufahamu wake mambo ambayo si sawa na neno la Kristo. Mtu anaanza kufundishwa na kudanganywa kuona kwamba hakuna salama ndani ya Mungu. Maandiko yanaanza kuonekana kama ni kitu ambacho sio cha uhakika. Vyote hivyo ni hofu. Shetani anazipanda ili aweze kumtawala mtu wakati wa usiku. Kuna watu wengine wapo kwenye target za usiku, kwa hiyo wanapolala wakiwa na imani, hawa watu kuguswa ni ngumu sana. Wanapolala wakiwa wako vizuri kiroho, hawana hofu, hawa watu ni ngumu sana usiku kuguswa na adui. Kwa hiyo shetani huwa anatumia njia ya kuleta hofu ili aweze kumtawala huyo mtu usiku. Kwa tutaomba kinyume cha hofu, na utaona vile ambavyo adui hawezi kukugusa tena. Lakini unaimarishwa kupitia neno hili kwamba usiogope hofu ya ghafla. Hofu ya ghafla, yaani shetani anaweza akatengeneza tukio la ghafla ili uogope. Usiogope, usiogope. Anatengeneza hofu ya ghafla ili aweze kuleta uharibifu, aweke uharibifu. Usiogope. Kwa nini usiogope? Lishikilie hili. Biblia inasema kwa kuwa Bwana atakuwa tumaini lako. Bwana atakuwa tumaini lako, naye atakulinda mguu wako usinaswe. Ulinzi wa Bwana ni mkubwa. Usiku wa leo unapoenda kulala, ulinzi wa Bwana utakusaidia, mguu wako hautanaswa. Hautanaswa. Utalala usingizi mzuri, usingizi ambao ndani yake hakuna hofu, wala hofu ya ghafla haiwezi kukukuta, kwa sababu Bwana atasimama. Bwana atasimama kuwa tumaini lako, naye atakulinda mguu wako usinaswe. Mahali popote ambapo shetani anataka kuinua kitu cha kukupa hofu, tunaomba kinyume na hiyo hali. Tunanyamazisha makombora yote ya nguvu za giza, tunanyamazisha mipango yote ya nguvu za giza, tunanyamazisha hofu zote za giza, na uko salama. Mahali adui anapokuonyesha kwamba utaangamia, mahali adui anapokuambia kwamba hauna msaada, mahali adui anapokuonyesha kwamba ona kuna majanga makubwa yanayokuja kwenye maisha yako, tutayanyamazisha hayo makombora ya nguvu za giza kwa jina la Yesu. Utalala na usingizi wako utakuwa mtamu. Hautaogopa kwa sababu moja tu, tumaini lako lipo kwa Bwana usiku wa leo. Usiogope, usiogope. Na maombi haya yataenda kumfanya mtu mmoja akae kwenye ushindi. Na maombi haya hakutakuwa na namna utarogeka usiku wa leo. Hakuna atakaye kuja kukuroga, yani kwa lugha nyingine hakutakuwa na uganga kwako, wala hakutakuwa na uchawi kwenye maisha yako, kwa sababu ya maombi haya. Maombi haya yanaenda kukufungua kila aina ya kifungo kilichokushikilia. Hicho kifungo kinaenda kukuachia leo.
Nataka niende nikaombe kwa ajili yako na utamwona Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakushukuru sana kwa ajili ya neno la uzima uliloliachilia kabla ya mtoto wako huyu kwenda kulala. Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya upako wako unaoenda kuachilia, kwamba mtoto wako huyu alale usingizi wake na uwe usingizi mtamu, hataonewa wala hatalogeka wala uchawi hautapata nafasi. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, lugha zote za kichawi usiku wa leo tunazibatilisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mapandikizi ya hofu ambayo adui anataka kuyaweka usiku wa leo tunayabatilisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Utalala usingizi mtamu, upo salama. Bwana atabaki kwa tumaini lako usiku wa leo. Mguu wako hautanaswa katika mtego. Katika jina la Yesu tunaitegua mitego yote ya nguvu za giza iliyotegeshwa kinyume na maisha yako. Tunategua mitego yote ya uharibifu kinyume na maisha yako. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunatangaza neema, tunatangaza ushindi, tunatangaza kufunguliwa kwako, tunatangaza uweza wako, uweza wa Mungu ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema, asante kwa mkono wako wenye nguvu. Sifa na heshima vyote ni vya kwako Jehova, ni katika jina la Yesu. Asante kwa maana hofu haitasogelea maisha haya. Asante kwa maana amani, amani, amani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Sifa na heshima ni zako Jehova. Amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi utalala kwa usingizi mzuri na uwe na amani na uwe na furaha. Unaweza ukaishika sadaka yako kuikamilisha ibada hii ya usiku kabla ya kwenda kulala. Utaiachilia sadaka yako katika ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Unapoachilia sadaka yako unaruhusu nguvu za Mungu kuendelea kuyahudumia maisha yako usiku wa leo na uko salama. Mungu akubariki na uwe na usiku mwema. Amen.